Isaya 45 mstari wa 3 kama sikosei. Kitabu hichi cha Biblia takatifu tunakiamini. Kinasema, nami nitakuonyesha hazina za gizani na mali zilizofichwa mahala pasiri, kwa maana mimi ndiye Bwana Mungu wako.
Kirudia hicho kifungu mtu akusikie kwa makini zaidi, Mr. Shua.
Nataka kasome kitabu cha Isaya 45 kama mstari sio wa 3, nitakuwa nimekosea, mstari wa 3 Inasema, nami nitakuonyesha hazina za gizani na mali zilizofichwa mahala pasiri, kwa maana mimi ndiye Bwana Mungu wako. Mungu mwenyewe anasema nitakuonyesha hazina za gizani. Maana yake giza ndio limeweka hazina. Mafanikio hayako kwenye mwanga, yako kwenye giza. Mali zilizofichwa mahala pasiri. Mali zilizofichwa mahala pasiri. Mali zote zimefichwa sehemu ya siri.
Leo pia tumefanya juhudi kubwa sana kuja kwenye hekalu hili takatifu la Mr. Shua ambalo anafanyia ibada zake na mambo kadhaa ya mambo ya chama cha Freemason. Sasa tumefanya mahojiano na watu kadhaa na watu wengi sana wameeleza mambo mengi ambayo wamekutana nao katika chama ambavyo walifanya juhudi za kujiunga kwenye chama cha Freemason. Mr. Shua atatuambia kitu vyote ambavyo vinafanyika Freemason na yeye ni nani katika Freemason na kama unavyomuona hapa katika hekalu lake. Mheshimiwa, habari?
Salama ndugu mwandishi wa Fox. Karibu sana.
Haya, tungependa kuanza kabisa majina yako kamili.
Jina langu naitwa Master Shua. Yes.
Shua.
Yeah.
Hayo ndo majina kamili.
Hayo ndio majina ambayo nayatumia. Yawepo kamili lakini ndio nayatumia. Master Shua, yes.
Kwa nini Shua?
Kwa sababu ni uhakika wa kila jambo. Yes.
Haya, tungependa kufahamu kabisa kabla ya hizi harakati zako kuingia huku Freemason na baada ya kuingia huku Freemason.
Kabla ya harakati zangu, mimi ni mwananchi wa kawaida ninayeshughulika na shughuli kama mtu mwingine. Yeah, kiachana mimi kuwa mwana Freemason kwa sababu Freemason ni organization tu, lakini ni ya watu ambao wanaishi kwenye jamii na maisha yakawa ya kawaida. Yes. Yeah.
Yaani tunataka tufahamu Master Shua reality, uhalisia sasa, kwa sababu watu wengi ambao wanatamani kuingia huko ni watu ambao wana maisha ya kawaida sana chini. Tunataka tufahamu maisha yako before ya kujiunga hapa, kujiunga kuwa mwanachama halali kabisa Freemason.
Unataka kuniuliza kuhusiana na maisha yangu ya zamani kabla ya kuwa Freemason? Okay. Maisha yangu yalikuwa ni mtu wa kawaida kabla ya kuwa mwanachama wa Freemasonry au Freemasonry. Nilikuwa ni mtu wa kawaida, yani mtu wa kiwango ama kipato cha kawaida. Yes.
Na ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani?
Shughuli za biashara ndogo. Yes.
Kitu gani kikubwa ambacho unakikumbuka kipindi ambacho bado haujajiunga huku kikakuumiza kwenye maisha yako mpaka ukasema, ukasubutu ukasema bwana, nafsi yangu mimi naipeleka huku upande wa pili?
Hapo kwa swali lako naweza kidogo nikakusahihisha kidogo. Mtu haingii Freemasonry kwa sababu ya kubadilisha tu maisha. Freemason ni imani. Kama mtu anavyoenda msikitini na kanisani, anakwenda katika imani. Inawezekana imani yake ikamtuma akatafute baraka, au imani yake ikamtuma akamuombe Mungu, imani yake ikamtuma akatubu makosa yake. Hiyo ni imani. Lakini si kana kwamba mimi nimejaribu kuwa mkweli na ndio maana jina langu linaitwa Shua. Si kwamba kana kwamba mtu anapoingia Freemason anakimbilia tu kwenye kubadilisha maisha yake, anakimbilia tu kutaka awe tajiri. Hapana, hata baadhi ya matajiri wanajiunga na jumuiya hii kwa sababu ni muunganiko unaowasaidia watu kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo mimi nilipojiunga na hii organization, of course nilikuwa ni mtu wa chini, wa maisha ya chini, lakini nilipojiunga kuna vitu ambavyo kwanza nilijiunga kwa imani yangu. Niliamini jumuiya hii ambayo pia inaamini Mungu inaweza kunisaidia kifikra na mambo mengine ya maisha. Yes.
Na ilikuwa mwaka gani?
Nimejiunga na jumuiya hii mwaka 2001. Yes.
Sasa hivi 2023, mafanikio makubwa.
Yeah, ni mafanikio makubwa, lakini licha ya mafanikio imani.